Hola, Bwana asifiwe. Nataka tuendelee kujifunza kumalizia tu kuhusiana na mada ile tumeanza muda mrefu kidogo. Leo na labda sehemu nyingine chache tutamalizia. Nataka tuongelee kuhusu nini ambacho kinamsukuma mtu kufanya kile kitu anachokifanya. Assuming kwamba tayari unajua kusudi la maisha yako, tayari unajua kwamba Mungu amekuita kufanya kitu fulani, labda kufanya biashara, kulima, kufanya kazi, kufanya huduma, kuwa mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji au mwalimu, kuwa kiongozi. Mungu anawaita watu katika maeneo tofauti tofauti kwa kusudi la kulitimiza, kuyakamilisha mapenzi yake hapa duniani. Kwa hiyo assume kwamba unajua kile kitu ambacho Mungu amekuitia. Kwa hiyo nataka tuongelee hasa ni nini ambacho kitakusukuma kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuitia kufanya. Kama huna hicho, basi hata kama unafanya kitu ambacho Mungu amekuitia kufanya, basi utakuwa unafanya katika kiwango cha chini sana. Ili uweze kufanya katika kiwango cha Mungu, ni lazima ufahamu ni nini ambacho kinamsukuma mtu kufanya kitu anachokifanya. Wapo wanaofanya huduma wamesukumwa na nini? Wamesukumwa na nini? Kwa nini wewe ni mtume? Kwa nini wewe ni nabii? Kwa nini wewe ni mtume na nabii? Kwa nini wewe ni mtume, nabii na mwinjilisti? Kwa nini wewe ni mtume, nabii, mwinjilisti na mwalimu? Wengine wana vyeo vya namna hiyo, wanaona kama ni vyeo. Sasa sio cheo, hiyo ni huduma ambayo unatakiwa kuitoa kwa wengine, unatakiwa kujitoa kwa wengine, kwa sababu hiyo ni huduma. Nitasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Tunamwona hapa Bwana Yesu akiwa amefufuka akakutana na ndugu anaitwa Petro. Huyu Bwana Petro, kabla Yesu hajasulibiwa kwenye ile hukumu, wakati ule Yesu anahukumiwa na wale wa Wayahudi, Petro alikuwepo na alikuwa anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Watu walipomuuliza kwamba mbona wewe Petro unaonekana kama unaongea kama huyo Yesu anavyoongea, unatembea kama Yesu anavyotembea, inawezekana wewe mmetoka pamoja na Yesu wewe. Petro aliulizwa swali hilo mara tatu na akamkana Yesu mara tatu. Alimkana kwa nguvu zote. Petro alikuwa kama makuli kule baharini, wanaongea kwa lugha za msisimko mkubwa bandarini, eti baharini, kule bandarini wanaongea kwa lugha za msisimko mkubwa, na wakati mwingine wanaongea na maneno ya dhihaka na matusi makubwa ili kukamilisha kile wanachokiongea. Kwa ndivyo Mtume Petro alivyofanya. Walivyomuuliza uliza kwamba wewe bwana unaonekana kama uko pamoja na Yesu, akatukana kabisa na matusi kwamba mimi simfahamu huyo Yesu. Yale matusi alitukana ili watu waone kwamba hakuwa anaongea kama Yesu anavyoongea, maana Yesu hatukani. Yesu hatukani, hana matusi. Kwa hiyo baada ya tukio hilo basi wakamwacha. Yesu alivyokufa akafufuka. Alivyokutana na Petro, hii ndo mara ya kwanza wanakutana na Petro baada ya Petro kuwa amemkana Yesu mara tatu. Amsikilize Yesu anavyosema. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwita akamwambia Simon Petro, je, Simoni wa Yohana, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo zangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simon mwana wa Bar-yona, si wa Yohana, hii imekosewa hapa, wanipenda? Labda ndio hiyo Simon mwana wa Bar-yona ndio mwana wa Yohana, lakini anasema Simon mwana wa Bar-yona, wanipenda? Swali hiyo mara ya pili hiyo. Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni mwana wa Bar-yona, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu. Wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Kwa tunaona hapa kigezo kimoja cha muhimu sana ambacho Bwana Yesu alikuwa anakitafuta kwa Mtume Petro. Bwana Yesu alikuwa anakumbuka wazi kwamba huyu ndugu huyu amenikana mara tatu, amenikana, hakuwa tayari kufa kwa ajili yangu, hakuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili yangu. Alijua na anajua iko hivyo kwa kila mtu. Kwa nini sasa nimetumia kifungu hiki kujaribu kuonyesha msukumo ambao unamfanya mtu amtumikie Yesu, amfate Yesu, amwamini Yesu? Kwa sababu kitu kinachomsukuma mtu kumwamini Yesu, kumfuata Yesu ni upendo. Yaani usipokuwa na upendo, na upendo wenyewe nitauelezea kidogo kwa sababu sio upendo wa kawaida kama wa watu wengine. Ni upendo ambao unatoka kwa Yesu, upendo ule ambao wa kumtanguliza mwingine, ni upendo ule wa kuutoa uhai wako kwa ajili ya mtu mwingine. Huo upendo ndio Bwana Yesu alikuwa anautafuta ndani ya Petro. Je, uko tayari kutoa uhai wangu kwa ajili yako, kutoa uhai wako kwa ajili yangu? Uko tayari kufa kwa ajili yangu? Uko tayari kukataliwa kwa ajili yangu? Uko tayari kudharauliwa kwa ajili yangu? Uko tayari kudhihakiwa kwa ajili yangu? Uko tayari kulala njaa kwa ajili yangu? Uko tayari kupuuzwa kwa ajili yangu? Kulala njaa, kuuawa, kudharauliwa, kudhihakiwa, kupuuzwa, kutukanwa kwa ajili ya Yesu. Uko tayari? Ndiyo swali la Yesu kwa Yohana, kwa Petro hapo. Wanipenda? Anaposema unanipenda, hiyo ndiyo maana yake. Upendo katika ulimwengu wa kimbingu ni ule wa kuutoa uhai wako kwa ajili ya wengine. Ndio upendo katika ulimwengu wa kimbingu. Yaani mbinguni upendo maana yake ni kutoa, kuwatanguliza wengine, kuwafanya wengine kwamba wako bora, kuwafanya wengine kwamba wanastahili zaidi ya wewe. Sasa swali hili ndo ninalileta kwako mtazamaji. Je, huo upendo ndio unaokusukuma kufanya kile unachokifanya? Kwa sababu sijaishia tu kwenye kufanya huduma, nimeenda zaidi. Je, kile chochote unachokifanya unakifanya kwa kusukumwa na upendo huu, kwa kumtanguliza yule unayemfanyia? Inawezekana wewe ni mfanyakazi, upo katika ofisi nyeti kabisa. Je, unafanya kile unachokifanya kwa kuzingatia kwamba yule anayehitaji huduma yako ni bora, unamtanguliza? Uko tayari kudharauliwa kwa ajili yake? Uko tayari kudhihakiwa kwa ajili yake? Uko tayari kukataliwa kwa ajili yake? Kama unafanya biashara, wale wateja wako unaowafanyia, unaowauzia bidhaa zako na huduma, uko tayari kuwatanguliza, kuwafanya kwamba ni wa muhimu, kuwafanya kwamba ni bora, kuwafanya kwamba wao ni wenye thamani, kuwafanya kwamba wao ni wafalme? Uko tayari? Hiyo ni kanuni ya mbinguni, sio kanuni tu ya biashara, sio kanuni tu ya ulimwengu. Ulimwenguni unasema mteja ni mfalme. Kwa hiyo sio kanuni tu ya kwenye ulimwengu, ni kanuni ya mbinguni, ni kanuni ya ufalme wa mbinguni. Kuna mahali pengine Yesu anasema kwamba mimi sikuja kutumikiwa, bali nilikuja kutumika, nikautoa uhai wangu uwe dhabihu kwa ajili, uwe sadaka, uwe toleo kwa ajili ya wengine. Hiyo ndio kanuni katika ulimwengu wa roho.
Mtu yoyote anayetaka kutumika, anayetaka kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yake, ni lazima awatangulize wengine wote. Yeye afate nyuma kwa kuwafanyia wale wengine vile wanavyotakiwa kufanyiwa. Kama ni kwenye huduma sasa, ndo huku kuna vurugu nyingi zaidi. Kuna watu wanaojiita watumishi, lakini kiukweli wanageuza, wanakuwa ni watumikiwa, wanataka kutumikiwa. Mtumishi ni mtu anayeheshimiwa sana. Mtumishi haguswi, haambiwi chochote kwa sababu yeye anajua kila kitu. Ndio hasa ilivyogeuzwa watumishi walivyo. Kwa hiyo swali ni hilo, Yesu anachokitaka kwako wewe, je, unanipenda mimi? Unampenda Yesu? Yani sio mimi nachoongelea, nasema natoa mfano tu. Anamuuliza Petro, je, unanipenda mimi? Kwa sababu kama unanipenda mimi, basi nenda. Kwa kule kunipenda mimi, basi nenda ukalishe kondoo zangu. Kule kunipenda mimi ndiko kutakako kuwezesha wewe kuwalisha kondoo zangu. Utawalisha kondoo zangu kwa sababu unanipenda mimi. Kwa hiyo narudi nyuma kidogo kuelezea huu upendo. Sio tu kwa sababu wewe unampenda Yesu, bali kwa sababu Yesu alikupenda kwanza. Unafanya kile ambacho Mungu amekusudia ukifanye kwa sababu yeye ndiye aliyekupenda kwanza. Tunampenda yeye kwa sababu ametupenda kwanza. Kwa hiyo tukimpenda yeye kama kwa sababu ametupenda kwanza, manake yeye ndo ametupa upendo kwanza. Tukiurejesha ule upendo, tukiutumia ule upendo aliotupatia kufanya vyovyote tunavyofanya, vile tutakavyokuwa tunavifanya vitakuwa na mwonekano wa Mungu. Yaani tunaweza kuyatimiza makusudi, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu kama tutafanya vyote tunavyofanya kwa kusukumwa na upendo wa Mungu kwetu. Imeandikwa kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14, hapa anasema, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Kwa hiyo kinachotubidisha, ukisoma kwenye tafsiri ya lugha ya Kiingereza nasema the love of Christ constrains us, yani linatusukuma. Lile pendo la Kristo ndilo linalotusukuma kufanya vyote tunavyovifanya kwa ajili ya Kristo. Kwa nini unaenda kuhudumia? Kwa nini hata na rekodi hivi na kuviweka na kuposti kuziposti hizi recordings kwenye mtandao ya jamii? Upendo wa Kristo unanisukuma. Hakuna anayenisukuma mwingine. Hakuna kitu kingine kinachonisukuma. Ni ule upendo wa Kristo ndio unaonisukuma kufanya kile ninachokifanya. Kama upendo wa Kristo utakuwa ndio unaokusukuma kufanya kazi yako ofisini, kufanya biashara, kufanya huduma, kufanya chochote unachokifanya, hata kusoma ukiwa ni mwanafunzi, hata kuishi maisha ya ndoa, kama unasukumwa na upendo wa Kristo katika kutimiza makusudi yote, makusudi maalum na makusudi ya jumla yale tumeyaongelea, basi utafanikiwa, utamaliza lile kusudi ambalo Mungu alikupa kulimaliza kwenye maisha yako. Ndiyo namna pekee tu, hakuna namna nyingine, ni kwa kutumia upendo wa Mungu kwenye maisha yako.